Yako wewe, mbona ushangilia au ndio wale wale nini wachawi na waganga? Mbona unanuna? Mwambie, muulize mbona una wivu? Mwambie acha wivu, shangilia. Haleluya! Amina kubwa. Huyo ni Yesu wa Nazareti. Hategemei mchanga, hategemei mafuta, hategemei sabuni wala chumvi, wala kuna chumvi ya upako wala mafuta ya upako. Huyu mama ametumia miaka 10 mafuta ya upako, ametumia vitu vyote, mchanga wa upako haujamsaidia, ila alipokuja hapa tumempa Yesu, tumempa neno tu, hatukumpa mafuta, ameponywa magonjwa yote. Piga makofi na vigelegele wa Tanzania. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nipe dakika 15. Mwambie jirani yako mpe mhubiri dakika 15. Haleluya, dakika 15 za maagano. Nataka jioni ya leo nifanye maombezi kwa ajili ya wafanyabiashara na wakulima wote na watu wote na eneo la Mpemba. Haleluya, yeye nizungumze haya ambayo Bwana ameweka kifuani. Unaweza ukaketi au ukakaa kwa dakika chache. Haleluya, haleluya. Au walioko chipukizi walioko ndani watoke wakae pembeni kule, kama watakwenda kanisani, wahudumu mwatoe pale ili kusiwe na kuwe na utulivu. Leo nitazungumza kwa ufupi dalili za kuja Yesu Kristo mara ya pili. Nitazungumza kile ambacho Mungu ameweka kifuani, dalili za kurudi Yesu. Ujue kwamba Yesu yuko karibu kurudi na tunamtazamia muda wote, saa yoyote, dakika yoyote, sekunde yoyote, mwaka wowote. Tunamtazamia mwaka wote, mwezi wote, siku, wiki yoyote, saa yoyote, dakika yoyote, sekunde yoyote, Yesu anarudi. Mathayo 24 mstari wa 3 hadi wa 5, alafu nitaruka 11, nitaruka nitasoma 11. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea na kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Jina la Bwana libarikiwe. Basi hii madhabahu ikitoka na Biblia ikikaa kule itakuwa ni bora. Hebu funika macho yako, weka mkono kifuani pako, niombe ili ulielewe neno hili. Tulia kimya watoto, tulie watu, tulie watoto, tuliza watoto wao, tuliza watoto. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya uwepo wako wa siku zote. Wiki nzima tumekuona Mungu ukifanya mambo makubwa, ukiokoa roho, ukiponya roho, na sasa jioni ya leo uko tayari kuokoa na kuponya Watanzania. Wengine ndio siku yao ya kwanza kuja mahali hapa. Kwa dakika hizi 15 ninaomba Roho Mtakatifu kamata mkutano huu, waponye, watembelee. Yesu Kristo, kama ulivyoniagiza niseme habari za kurudi kwako, ninaomba roho ya hekima na maarifa ishuke, neno la ufunuo lishuke. Sema na Watanzania, sema na watu wote wale wanaosikia na kutazama. Ninaomba neema na uwezo wako juu ya Watanzania. Naomba uwepo wa Roho Mtakatifu. Nasimama kinyume na mamlaka za shetani, mamlaka za waganga, mamlaka za wachawi, mamlaka za wajenzi horo, mamlaka za waabudu shetani. Mnayezuia nguvu ya Mungu, mnayezuia watu wasilielewe neno la Mungu, mawakala wowote wa shetani, na waamuru mnyamaze kimya, yamkini mtaokolewa kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninafunga njia zenu zote, ninafunga kuzimu, ninafunga angani, ninafunga nchi kavu katika jina la Yesu. Ninaachilia jeshi la malaika, ninaachilia damu ya Yesu. Nakamata nafsi za Watanzania, nakamata watu wanaosikia na kutazama, nakamata roho zao, nakamata akili zao, nakamata mioyo yao wakapate kugeuka. Neema ya Mungu ishuke juu ya watoto wako, ukaokoe na kuponya jioni ya leo katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno hili limekaa kifuani, dalili za kurudi Yesu Kristo. Bwana ameniambia niseme na Watanzania kwa sababu ujio wake Yesu uko karibu sana. Sasa hivi karibu ni miaka 2000 tangu Yesu amezaliwa imepita, na unabii unakaribia mno. Nimesoma hiki kitabu cha Mathayo Mtakatifu, kinaelezea kwa habari ya ujio wake. Ukisoma na cha Luka kimeelezea habari ya ujio wake, Luka ile 21 na Mathayo 24. Hapa inaeleza wakati wanafunzi wa Yesu wanafanya huduma na Yesu, wakamuuliza, tuambie dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Haya ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza hata jioni ya leo. Nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Na haya maneno yamehubiriwa miaka mingi sana, miaka mingi yamesemwa, na yamkini wengine wamesema ni uongo, kwa sababu tangu yameandikwa ni miaka mingi mpaka sasa Yesu hajatokea. Lakini nataka kuambia jioni, sio kama unavyodhani. Yesu yuko karibu sana kurudi, kwa sababu anasema tujiandae. Anazungumza na sisi, anazungumza na wateule, anasema na watakatifu, anasema na mtakatifu. Na ndio maana tuko mahali hapa kuleta taarifa za ujio wake. Haleluya! Naomba tulie, tulie, nisikilize dakika hizi. Aliuliza, nini dalili yako kuja kwako? Yesu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, maana watatokea manabii wa uongo. Hawa manabii watatenda ishara na miujiza kuwapoteza yamkini hata walioteule, yaani waliookoka wamejua kweli, lakini watakapokuja manabii watawatoa kwenye kweli. Sikiliza vizuri, sikiliza. Akazungumza dalili nyingi. Mtasikia habari za matetesi ya vita, matetesi ya vita, mapigano taifa na taifa. Utasikia matetemeko, majanga mbalimbali. Utasikia tauni, magonjwa yasiyotibika. Haya yote ni mwanzo na uchungu, mwanzo wa uchungu na dalili ya kurudi kwangu. Sasa ukiangalia dunia kwa habari ya vita, tangu mwanzo vimepigana vita vingi sana vimepita, tangu vita ya kwanza, vita ya pili ya dunia, na sasa hivi wanaitazamia vita ya tatu ambayo Yesu atakuja kuikomesha. Nisikiliza vizuri. Vita na vita, huwezi ukazuia vita. Tunapoona vita na taifa na taifa, ni unabii wa Yesu, lazima utimie. Huwezi ukazuia majanga, huwezi ukazuia El Nino. Miezi iliyopita, wale mwezi uliopita, kulikuwa na tishio la kimbunga katika mji wa Mtwara. Ilipotolewa vyombo vya taarifa vya ulimwengu na Tanzania ikatoa tahadhari, mji ulitaharuki wote wa Mtwara. Na sisi kama kanisa tukasema sisi tutaomba. Sasa na mimi niko baharini, yaani ukivuka ukienda kama hapa na kwenye nyumba ile pale iliyotokeza ni baharini, niko kando kando ya bahari. Sasa wakatoa taarifa watu wote wakimbie, wakimbilie milimani, maana tishio la kimbunga ilikuwa ni kubwa. Watu walikuwa wanaogopa. Unajua wakati wa kufa watu wanaogopa sana kifo. Kifo, hata watu majemedari wanaogopa kifo. Na kifo kama nilivyoeleza jana, jiandae kukutana na Mungu. Kifo hakichagui mfalme, kifo hakichagui tajiri. Kama nilivyosema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa 5, Sulemani alikuwa anaonyeshwa kwamba siku ya kifo, siku ya kufa mtu, nataka nikuambie kinachotokea ni nini. Anasema ameona kwamba ni siku ya kutisha ya giza kuu, maana roho inamrudia yeye aliyeiumba. Siku ya kufa kwa mtu ambaye hajamjua Mungu inatisha. Jana nilitoa, nitamalizia kidogo ili unielewe. Sasa watu Mtwara waliogopa wakakimbia, na wengi tu wakaenda huko wakakimbilia milimani karibu na uwanja wa ndege wa Kile. Lakini sisi tulipopata taarifa kama kanisa, kama watu tuliokoka Mtwara, tuliamua kumlilia Mungu kwamba janga hili Bwana liepushe. Sikiliza, maombi ya mtu aliyeokoka, ukiokoka ukiomba Mungu anasikia. Sema amina. Watu wakakimbia. Mimi na mke wangu nikamwambia sitoki hapa, ninakuwepo kanisa nikiona hicho kimbunga kinakuja. Tulikaa kanisani tukaomba, hakuna cha upepo, na Watanzania waliomba, walishirikiana kuomba kwa ajili ya kile kimbunga kikayeyushwa. Hizo ni huruma za Mungu. Hizo ni huruma za Mungu. Yesu alihurumia janga lile, lakini lingeweza kutokea, lakini kwa sababu ya huruma. Nataka nikwambie hivi, matetemeko, machafuko ya dunia lazima yatimie kutimiza unabii. Na haya yametokea sana, vimbunga, magonjwa yasiyotibika yametokea. Sasa nizungumze linalotimiza unabii. Anasema manabii wengi wa uongo wanatokea na kudanganya wengi. Sasa hivi tunashuhudia duniani kote, hata Tanzania, manabii wengi wa uongo, Makristo wa uongo wanatenda ishara na miujiza kuwapoteza watu walioijua kweli. Nisikilize, sikiliza. Wewe kama unaenda kwa manabii wanakulisha chumvi, unatimiza unabii. Wanakulisha mafuta, unatimiza unabii. Umeiacha kweli, unakwenda kula chumvi, unaenda kula mafuta, unaenda kutafuna sabuni. Kama ulivyosikia huyu mama, miaka 10 amekula mafuta, amekunywa mafuta, amepakaa, amechukua udongo, tena udongo hujui kama ni wa makaburini. Nilivyosema juzi na jana, hawa manabii wa uongo ni mawakala wa shetani. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Mwambie jirani, mtikise, mwambie msikilize mhubiri vizuri, anamalizia leo. Hawa manabii wa uongo wanatimiza unabii kwa sababu shetani kabla hajatawala dunia, sikiliza, anaandaa utawala wake. Kwa hiyo amemwaga roho zake, amemwaga roho zake, na shetani mwenyewe ameiga utatu wa Mungu. Atakapokuja kutawala baada ya kanisa kunyakuliwa, baada ya sisi kupaa kwenda kule, kutakuwa na dhiki miaka 7, miaka 3 na nusu, miaka 3 imegawanyika mara mbili. Kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi kutokea. Sasa hivi ni maandalizi ya utawala wa shetani, na ndio maana unaona maovu duniani. Shetani mwenyewe atateremka duniani, atakuja mwenyewe, atakuja shetani mwenyewe, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Huo ni utatu wa shetani. Na ndio maana unaona sasa hivi anaingiza roho, amemwaga manabii wa uongo na wapinga Kristo, anayepinga neno la Mungu. Hizo ni roho zinatenda kazi, ndio maana wanafanya ishara na miujiza. Hawa wamekula mkataba na shetani. Kama unakwenda kwa nabii unapewa mchanga, yeye nataka nikuambie anauchukua utukufu wa Mungu. Nikueleze dalili zao, dalili za nabii wa uongo. Dalili za nabii wa uongo ni hizi. Yesu alizungumza katika Mathayo 7:21 hadi 23. Anasema jihadharini na manabii wa uongo wanaojia kwenu wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Dalili ya kwanza ya nabii wa uongo, anajitukuza yeye kuliko Yesu. Anakuambia mimi ndio mponyaji, hakuna kama mimi, nikikuwekea mimi mkono utapona, maana mimi ni mpako mafuta. Anasema watachukua nafasi ya Yesu, watakuja kwa jina langu. Anaposema watakuja kwa jina langu, ina maana wanachukua utukufu wa Yesu. Wanasema mimi ndio ninaponya, mimi ndio mwenye kila kitu, mimi ndio mwenye mamlaka, na wanatukuzwa wao. Na jambo lingine, anatukuzwa nabii kuliko Yesu. Sikilizeni wa Tanzania, sikilizeni, anatukuzwa nabii kuliko Yesu. Yesu anakuwa hana nafasi. Ndio dalili za manabii wa uongo. Hatukuzwi Yesu, hainuliwi Yesu, anasema ni mimi. Kwa hiyo jina la mtu ndio linasambaa baadaye ya Yesu. Anasema ni mimi, kama ingekuwa ni mimi ndio, kama ni mtumishi wa Mungu, anasema George huyo, George huyu, kama kule Mtwara watu wakiponya, asema kwa mchungaji, anaambia sio George, Yesu ndo amewaponya. Sisi hatuwezi kuponya wote. Hakuna nabii wala mtume awezaye kuponya, wala mchungaji wala askofu, ila Yesu Kristo ndiye anayeponya Tanzania. Unapotea hata kama hukubali, na injili utaikumbuka siku ya mwisho. Injili itakuhukumu, injili itakuhukumu, maana umebeba jina la mwanadamu baada ya kumbeba Yesu. Mwanadamu amechukua nafasi ya Yesu. Hao ndio manabii wa uongo na wamejaa Tanzania, wanapoteza watu Tanzania. Enyi manabii wa uongo, sikilizeni neno la Bwana. Yesu anaonya, hukumu ipo, ipo hukumu. Watu wanalisha watu chumvi, wanazijua hizo chumvi zinazotoka wapi? Nakunywa mafuta ya maiti, wanakula watu maji ya maiti, michanga makaburini. Manabii wengi wa uongo wamesaini kuzimu, wanatumia hivyo vitu. Sikiliza Mtanzania, ni onyo la Roho Mtakatifu, onyo la Roho Mtakatifu. Umekunywa vitu vya kishetani wewe, tubu, tubu dhambi. Roho wa Mungu anaugua juu ya Watanzania. Sikilizani, Yesu anarudi. Ndio maana anatoa onyo hili. Manabii wao wamesaini kuzimu. Naona wanaposikia usiku nimepambana nao kweli. Wakati nimekuja usiku nimepambana nao, usiku nimepambana nao. Naambia usiseme, usiseme. Na maajenti wako duniani kote wameanzisha huduma zao, wanasikia na wanajua kwenye ulimwengu wa roho, wanadanganya, wamechomba mamilioni ya watu, alafu wanaaminisha watu maji, wanaaminisha watu mafuta, alafu wanajitanguliza wao. Yesu hahubiriwi hapo, na watu wanatimiza unabii wa siku za mwisho. Anasema Yesu, jihadharini wasiwadanganye, angalieni nimeshikwisha kuwaonya mbele. Ukisombwa kama umesombwa, Yesu hana tatizo. Kama unaenda huko leo hii nakuambia tubu, unaangamia. Kama ulichukua mafuta, ulichukua maji, umebeba bomu. Mwambie jirani yako, kama umechukua mafuta, maji, chumvi, umebeba bomu. Hata kama utaki, utanichukia, lakini ndio ukweli. Na mimi lazima nikuambie, lazima nikuonye. Yesu akaniambia niwaonye, anakubali apone, alafu hukumie kwa halali. Sikiliza, sikiliza, hao wanaendaga kuzimu usiku. Wakati napambana nao, nabii mmoja mkubwa akanijia kwenye ulimwengu wa roho, mkubwa sana, wala si wa nchi hii. Aliponijia kwenye ulimwengu wa roho, mimi naona, akaniambia usifanye hivi, usihubiri. Nikamwambia kwa nini usihubiri? Au baadaye kaingia kwenye chumba, kilichotokea nikamshangaa yule nabii anavua nguo, alafu wanamsodomize, wanamlawiti. Sikiliza, ndio maana manabii wengine ni wazinzi balaa. Yale ni maagano, wanatembea na washirika wao, wengine wanalawitiwa. Ndio maana roho ya ushoga ni ya shetani, ni ya waabudu shetani. Wanaambiwa wao wafanye hivyo ili anapoingia kuhubiri anatenda miujiza, maroho. Wewe unaona miujiza, watu wanadondoka, kumbe ni maroho. Sikiliza Mtanzania, Mungu akaniambia unamwona, hayo ni maagano yake. Na ndio maana unaona hiyo wanamuziki wanapocheza wanateremsha suruali mpaka huko, wanaonyesha chupi.
Wewe unafikiri roho ya kulegeza suruali mpaka huku ni ya Sodoma na Gomora? Kama unavalia suruali hapa ni roho ya ushoga, roho ya ushoga. Ndio maana watu wanatembea uchi. Sikiliza, uko mtandao waabudu shetani. Sikiliza, siku za mwisho hizi zitakuwa kama siku za Sodoma na Gomora. Hawa manabii wanatembea na mabinti kanisani, wanatenganisha ndoa za watu, ni maagano yale. Ndio maana naambiwa wakifanya ile ni roho ya Korintho. Korintho kulikuwa na hekalu moja, lile hekalu lilikuwa linabeba makahaba 1000. Historia ya kanisa hii. Pale kwenye mji wa Korintho ulikuwa ni mji wa biashara, kwa hiyo ulikuwa umejaa makahaba. Kulikuwa na mwanamke Mungu mwanamke pale, huyu alikuwa anaeneza roho ya uzinzi. Kwa hiyo watu walikuwa wanakunywa, wanacheza, baadaye wanaingia mule wanamalizia kwa zinaa. Ndio hayo unayoona makasino, majengo ya disco, watu wanafanya ufuska wa ajabu. Sikiliza, hii roho ndio maana ipo. Kwa hiyo unapoona watu hao wana perform, wanafanya vitu vya ajabu, ni maagano yao. Wewe unaenda kuwekewa mikono, siku mitatu unaacha mume wako. Unaenda kuwekewa mikono, unashangaa vitu vya ajabu. Unaenda kuwekewa mikono, unahamisha majumba yote, magari yote, pesa zote benki. Wanahamisha pesa wale, wanakupumbaza, wanachukua pesa zote. Hata kama ulikuwa tajiri sika. Ndio kawaida yao. Kawaida yao hawaonyeshi watu kwenda mbinguni. Wao wanahubiri vitu tu, sio kwenda mbinguni. Manabii wa uongo wanahubiri vitu vya dunia. Dalili hiyo. Unapoenda kuhubiri mahali popote, jambo la msingi uangalie, namalizia. Jambo la msingi hapo panahubiriwa injili ya kutubu dhambi, iwe ni kanisa, iwe ni ibada. Je, panakemewa dhambi? Sasa hivi dhambi haikemewi, na hao watu huduma zao hawakemei dhambi. Hawakwambii tubu, hawakwambii acha, wanakwambia sikiliza, pokea muujiza wako, pokea baraka zako, pokea utajiri wako, pokea pesa zako, pokea majumba, pokea magari, pokea safari za Ulaya. Vitakusaidia nini? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Magari ni nini? Majumba ni nini? Yesu alisema katika Marko 1:14, Marko 1 mstari 14 15, anasema tubuni, ufalme wa Mungu umeshakujiajilia. Tubuni. Hakusema pokeeni magari wala majumba. Majumba ni vitu vidogo, nimekuelezea hapa. Mimi nimemiliki magari we na namiliki magari we mpaka takataka. Magari nini? Majumba nini? Vitu vidogo. Sasa hawa mjengo wao wa mafundisho ni kupona, baraka, miujiza, ni kupokea safari za Ulaya, kupokea hivi hapo wanaponisikia wanachukia hao kwenye ulimwengu wa roho, wanasaga meno. Ay. Kuna mmoja akanipigia simu, alinipigia simu akaniambia, bwana, nimekuona mahali fulani, sijui nani nani, mmoja mmoja huko. Mungu amekuita sana. Niliona niombea ninapona. Ninaona hivi na hivi na hivi. Watumishi hao wanaona, wana satellite zao, wana vyumba vyao vya siri vya ibada za kishetani. Unawasikia hao wanaua. Ndio maana kila miaka katika huduma zao lazima watu wafe. Wanatoa kafara, wameagizwa kutoa kafara, wameagizwa kutoa kafara. Hata katika maisha yao utashangaa ni uzinzi, uzinzi, uzinzi. Wana skando za uzinzi tu. Ndio sawa, wamekula maagano. Utakwepaje sasa? Utakwepaje? Mahali popote unapokwenda, hata kama miujiza, Hata kama itakuwa unateremsha nini, hata kama inafanya nini, kama hapahubiriwi injili ya toba, kimbia. Kama huambiwi kuokoka, kuacha dhambi, kimbia. Alafu kama namba mbili, kama mtu huyo atajitukuza ya kuliko Yesu, kimbia. Kama atasema mimi ndio mimi, kimbia hapo. Jambo la tatu, kama utapewa vitu, kuaminishwa vitu badala ya neno, unaaminishwa chumvi, unaaminishwa mafuta, unaaminishwa mchanga, unaaminishwa sabuni, unaaminishwa vitambaa, unaaminishwa kwamba ndio vyenyewe badala ya Yesu, kimbia hapo, kimbia. Tafuta mahali ambapo pana neno la Mungu, hakichanganyi chochote. Jamani, Yesu hahitaji busta, Yesu hahitaji kitambaa, Yesu hahitaji kitambaa. Utasikia tu, hebu nipe maji anifungulie haraka, maana hapa lazima ni kazi hapa. Mwambie jirani yako, mhubiri anasema lazima kazi leo. Robo sakara, nifungulie haraka hapa. Rika raba koria. Ngoja ninywe petroli kwanza, kwanza petroli kwanza. Mimi sio wale, hii na kunywa tu rejete imepata moto. Mwambie jirani yako rejete imepata moto inapoza. Asante. Sasa ukienda kwao, wao wanakuaminisha maji. Jamani, mimi naweza nikapata ufunuo, sikatai. Sikatai, naweza kupata ufunuo. Mgonjwa amekuja akawa anaumwa. Akaumwa, mimi naombea maji haya, nikamwambia, nikapata ufunuo tu kwamba hebu ombea haya maji haya. Baada hapa siwezi kujengea fundisho. Unajua shida hao watu, ufunuo, revelation, wanajengea doctrine, ndio shida ya hao watu. Kwamba anapata ufunuo alafu kwa sababu hana mafundisho sahihi, kwa hiyo anajengea fundisho hii. Ufunuo anajengea nini fundisho? Kwa hiyo watu wote wakija, kwa sababu anapata ufunuo, watu wote wanasema wakija kwako ombea maji, wape maji. Sasa mtu akiponywa hapa hasemi Yesu. Nyie angalieni na sahi kweli. Hasemi Yesu, wote sikia tu. Jamani, namshukuru Mungu, nimepata maji ya upako baada ya kunywa, baada ya kuoga, kupaka. Kwa kweli nashukuru maji ya upako, nashukuru maji yameniponya. Kwa kweli namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru mtumishi wa Mungu, kama ni nabii fulani, namshukuru. Ni nabii na maji, sio Yesu. Sasa sikiliza, yanatukuzwa maji na yule nabii. Ukiona hivyo ni tatizo. Yesu amesema, angalieni mtu asiwadanganye, usidanganywe. Sasa nini kinatokea? Namalizia. Nini kinatokea muda sio mfupi? Sasa hivi Yesu anarudi, tumebakiza muda mchache sana, hatujui ni lini, ni siku lini. Tunategemea muda wowote kurudi Yesu. Kurudi Yesu Kristo kuko mara mbili. Watu wa dunia wanaelewa mara moja, wanaelewa kiama, lakini sisi tunakueleza jioni leo kuna kurudi mara mbili. Anarudi kwanza kwa watu watakatifu, sema watakatifu. Anarudi kwa watakatifu, sio wachanganyaji. Yesu muda wote anarudi kuchukua watakatifu waliotubu dhambi, walioacha dhambi, wanaishi maisha matakatifu. Atakapokuja kutuchukua, ili tendo litatendeka. Nisikilize dakika 5 tu 6. Litatendeka ghafla. Dunia itashikwa na mshituko mkubwa kwa sababu tendo la ghafla. Watoto wote duniani watapotea, watachukuliwa watoto wote, kwa sababu wao ufalme wa Mungu ni wao. Na kitakachotokea na wale watakatifu, watakatifu sio wachanganyaji. Mwambie jirani yako, watakatifu sio wachanganyaji. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13 pale Yesu ameeleza kwa habari ya kanisa, kwa Baadhi ya watakatifu kwamba kuna wengine wapumbavu wanaendelea na dunia, wanaendelea na dhambi na mambo yao, hawajali mambo ya kiroho. Kwa hiyo kitakachotokea ule mwaliko utakapokuja, Biblia inasema katika Thesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 16 hadi 17 pale anasema hivi, parapanda ya Mungu itapigwa na mwaliko wa malaika mkuu. Ile mstari wa 16 na 17 anasema kitakachotokea, parapanda ya Mungu itapigwa na mwaliko wa malaika mkuu, na walio katika Kristo waliokufa watafufuliwa, na sisi tulio hai tutanyakuliwa juu. Tendo hili litatendeka ghafla. Parapanda hii sio watu atakayesikia, ni wale waliokoka na kuja Roho. Kama umeokoka ujae Roho, maana tukio hili litatendeka ghafla. Sijui ni sasa, sijui baadaye, sijui mwezi ujao, sijui mwaka ujao, sijui miaka mingapi, sijui. Sasa baada ya watu kunyakuliwa, kutakuwa na dhiki miaka 7, miaka 3 na nusu, miaka 3 na nusu. Sikiliza, ndio maana unaona sasa hivi serikali na dunia wanashindwa kurekebisha uchumi. Ni maandalizi ya utawala wa shetani, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Uchumi kamwe hautakaa uwe mzuri. Hakuna mfalme, hakuna mtu yoyote, hakuna kiongozi yote atakayerekebisha uchumi, kwa sababu lazima andiko la unabii litimie. Lazima litimie. Uchumi unaendelea kuporomoka, uchumi unaendelea kudidimia, hali ya magonjwa ndio hiyo. Vitu viwili vitasumbua dunia ambavyo mpinga Kristo atakuja kuvifanya. Uchumi wa dunia utakapoyumba, baada ya kanisa kunyakuliwa, yeye ndio atakutana na wafalme wote duniani, marais wote. Atasema mimi nina uwezo. Na sasa hivi katika ulimwengu wa roho wanaokabidhiwa hiyo kazi ni waabudu shetani. Ndio maana wamekamata uchumi, wamekamata pesa. Ndio maana pesa kuipata ni ngumu, mpaka ukubali masharti yao, mpaka ukubali chata zao, lazima ukubali mambo yao, lazima ukubali ushoga, lazima ukubali utoaji mimba, lazima ukubali mambo mabaya, uruhusu, ndio unafanikiwa. Uwe watoto wako. Unakuta vijana wadogo wanamiliki majumba baada ya siku mbili, lakini kumbe wamejiunga na vyama huru vya waabudu shetani, wanatoa kafara ndugu zao.
Amina.
Sikiliza leo, hizo ni dalili za Yesu. Sasa ufanyeje? Muulize jirani yako ufanyeje anapomalizia mhubiri. Dawa ya kuhimili ni kutubu dhambi, kumpa Yesu maisha yako. Mike.